Ana kitu na atafika mbali. Kuhusu swala la kwanza ambalo umeuliza la usajili, nafikiri hii inajibu yenyewe. Kama club tumesajili, nimewambia tumefunga usajili. Sasa tumefungiwa usajili gani? Labda usajili wa laini. Bado tumefungiwa kusajili laini. Nimewambia toka mwanzo tumefunga usajili wetu kwa maana tumeshasajili wachezaji wetu na wiki hii tunaanza kuwatambulisha. Kwa maana yake hii inajibu yenyewe kwamba hizo propaganda mnazozisikia mitandaoni ni fake tu. Kwa hiyo wala hali yani lenyewe lishajibu yani kwamba Yanga kama wameweza kusajili na usajili wameufunga. Huu usajili ambao watu wanasema Yanga amezuiwa ni usajili gani? Hii imejibu lenyewe. Kuhusu makombe, ndugu yangu, mataji na medali vitaambatana pamoja na klabu ya Young Africans mpaka Malawi. Kwanza kila mchezaji itabidi avae medali yake ya CAF. Na huyu mpya atapewa, atampa ya kwangu. Hakuna kitu cha kipekee ndugu yangu kama mnafika ugenini alafu mnawaonyesha mafanikio yenu. Waone treble yetu ambayo tunayo, lakini pia waone medali za fainali ya CAF. Hizi ndio medali pekee nchi hii zinapatikana Young Africans peke yake. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, mafanikio ya Young Africans kuanzia wachezaji, viongozi na tuliwapata mataji yataambatana na timu kwenda Malawi kusherehekea uhuru. Kwa miaka 59 ya Malawi mwaka huu ni miaka ambayo itasindikizwa na medali za CAF. Wataingiza kwenye rekodi zao. Tulisherehekea sherehe za uhuru wa miaka 59 taifa letu tukizishuhudia pia medali za CAF ambazo Yanga wako nazo. Malawi hamna, nao wakazioni bado hizi hamna. Swali la pili kama lipo. Swali hamna.
Kuna comment YouTube ya Yanga TV anasema unahitaji Malawi kama Ulaya, kwani Malawi ni wapi? Ni mbali.
Malawi kama karibu twende. Sisi tunaondoka tarehe 5. Tunaondoka asubuhi. Kama karibu twende. Ndugu zangu niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kwenye majukumu yenu. Kuweni tayari kwa wiki ya moto, wiki ya furaha, wiki ya bandika bandua kutoka Young Africans. Muwe na nguvu ya kutosha kwa ajili ya kuhabarisha wanachama na Watanzania mengi mazuri ambayo Young Africans anakwenda kuyafanya